Umeshaandika nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Kama 15 hivi.
Kama 15
Wewe.
Ah.
na ukazipa majina.
Yes.
Kwa mfano nyimbo yako, hebu tutajie baadhi ya nyimbo tatu.
Au favorite.
Subiri kwanza.
Eh.
Bana Master Rogers.
Yes, mambo vipi kaka?
Bana mambo ni safi sana bana, uko live kabisa kupitia The Joint muda huu bwana.
Ah, okay.
Yes, na kubwa zaidi ambalo limefanya nikupigie ni kwa sababu ya tulikuwa kwenye tour bana juzi na Alikiba na tukatembelea makao ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Ndio.
Yes, na tukakutana na mtoto ambaye ana kipaji na nafikiri Alikiba alitoa taski kwa sisi watu ambao tupo kwenye entertainment industry kuhakikisha kwamba walau kwa namna moja ama nyingine tunawavusha na tunakivusha kipaji hiki cha bidada anaitwa Amina. Leo tuko naye kwenye interview na katueleza mambo mengi sana, tukasema tukipata pia wasaa kupiga story na baadhi ya watu pia uongozi wa The Magic 101, tutajaribu kuona namna gani ya kufanya.
True that.
Amina yuko hapa na anakusikiliza na anasema amekwisha andika nyimbo takriban 15.
15.
No.
Yes.
Ah, okay. Ah, kuhusu Amina kwa kweli alitushangaza sana. Alitushangaza sana kwa mtoto mdogo kama yeye na kipaji alichonacho.
Oh yeah.
Ah, hatuwezi kuacha talent hiyo ipotee na tumuondoe tu wasiwasi.
Oh yeah.
Sisi tulimwahidi nadhani kuanza kurekodi nyimbo.
Oh yeah.
Mm.
Nadhani tutafanya hivyo. Kwa bahati mbaya tumetoka kidogo.
Mm.
Oh yeah.
Yes, lakini tutafanya hivyo. Nadhani mimi na Ima tuliahidi kwamba tutafanya namna yoyote huyu binti tuone anafika wapi.
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Yes, kwa hiyo nadhani kuanzia Jumatatu
Okay.
Mm.
taratibu zitaanza. Labda sisi tukupe task, wewe utafute tu producer mzuri.
Oh yeah.
Mm.
Yes, na tuanze kazi hiyo Jumatatu mapema sana.
Oh yeah.
Wow.
Hivi tunaweza tukawashauri watu wengine vipi kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakatoa msaada huu, kwa sababu ile charity ya mwaka mmoja wa The Magic kama imeleta jambo fulani zuri sana kwenye jamii. Nini tunaweza tukawashauri wadau wengine ambao wanaweza kusapoti hili na wao wakahakikisha kwa namna moja ama nyingine wanaweka mkono wao na mambo yanakuwa mepesi?
True that.
Of course kwa utakaogusa, of course tutafanya clip na Amina
Oh yeah.
Mm.
kwa wale ambao itawapendeza yes, watajaliwa kufanya lolote, tutashukuru, lakini sisi kama sisi tuko tayari kulisimamia hili.
Oh yeah. Shukrani sana. Bi Amina, umesikia vizuri?
Nimesikia.
Bwana Rogers, tukushukuru sana na tuwatakie kila laheri kwa safari yenu, na nafikiri Jumatatu nadhani tunaweza tukazianza ratiba rasmi na sisi tuone mwaka mmoja wa The Magic, lakini pia umehakikisha kwamba pia umekitoa kipaji kimoja
Thank you so much. True. Unatoka na mtu.
Yeah.
Yes.
ambacho kimekwenda na kimeleta faida pia kwa nchi yetu.
Yeah, asante sana.
Shukran sana. Bana, anaitwa Bwana Rogers bana, na taski umesikia bana, Jumatatu bana nataka tuianze taski vizuri.
Mm. Eh. Mpaka Jumatatu tutakuwa tushapata producer mzuri kabisa.
Man, noma sana.
Producers wako wengi mjini hapa.
Vibaya mno.
So hilo limeisha.
Limeisha. Tutafanya audio lakini pia tutafanya video.
Yes. Kabisa.
Bwana, unajisikiaje kusikia hivi?
Mm.
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana.
Okay, una lipi la kuambia wadogo zako ambao wako pale nyumbani, huenda basi hivi wametune redio na bwana umeshawahi kwanza kuhojiwa kwanza kwenye redio?
Wanakusikiliza. Dada Amina.
Umewahi kuhojiwa?
Kujua mimi? Ah, bado.
Bado hujawahi. Hii ndo mara ya kwanza unahojiwa bana.
Yeah. Yeah.
Bwana, hebu ambie kitu wadogo zako bana wanakusikiliza sasa hizi. Inawezekana wako hapo nao wanatamani wahojiwe bwana,
Hello.
Wadogo zangu ambao tunakaa nao pale nyumbani, kwanza ile ndo familia yangu.
eh?
Mm.
Oh yeah.
Yaani wale ndo mama zangu, ndo baba zangu, wadogo zangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Mm.
Ninawapenda sana.
Mm.
Sana, nawapenda sana. Mapacha wangu wote nawapenda.
Oh yeah.
Msiache kujiamini.
Mm.
Tuishi kwa upendo. Mpende kila mtu.
Oh yeah.
Yeah, naweza nikaongea nikiwa karibu naye lakini usinisikie, lakini labda ukisikia sauti yangu kwenye redio unaweza ukasikia ambacho nakimaanisha.
Oh yeah.
Mm.
Kila mtu ana nafasi kwenye maisha.
Okay.
Mm.
Nafasi ulionayo itumie kubadilisha ulimwengu. Kuna msemo unasema kwamba wasomi walisema no success comes as a miracle.
Mm.
Oh yeah.
Wow.
Kwa hiyo fanya kile ambacho wewe akili yako inakuambia ufanye, na ufanye kile kitu ambacho hata mtu mwingine akikiona atatamani kukifanya.
Most
Na
Mm.
definitely.
ndivyo ambavyo nawashauri wadogo zangu.
Safi sana.
Well said.
Bana, bwana.
Nice.
Nimependa sana.
Bwana, kama miujiza haina.
Hakuna mafanikio yanayokuja kama miujiza. Yes.
Bwana.
Well said.
Amina bana, kwanza nitakiwa pige lunch ya nguvu sana bwana.
Amina kabisa. I say.
Bwana. Bwana. Mimi bana, unajua bana, yani mpaka sasa yani uko na vibrate.
Yani bado mwili kidogo una Hello.
Bwana we.
I say.
Noma sana. Kuna chochote maybe unaweza ukawaambia wadau wengine ambao wako kwenye sekta ya burudani, kuna watangazaji wengine, kuna watu wasanii wengine, huenda kupitia platform hii ya The Joint wakapata kitu na wakaamua na wao kushiriki katika hili ambalo sisi tumeamua kulishika.
Hongera sana.
Kitu ambacho mimi napenda kuambia watu wote ambao wanapenda mziki, wanafanya mziki au wanafuatilia mziki, fanya kile kitu ambacho moyo inapenda.
Oh yeah.
Auntie anapenda sana kusema huo msemo, na anasema kwamba kwenye kile kitu ambacho tunakifanya tutengeneze triangular,
Bwana we.
pembe tatu, bidii.
Bwana, Madini ya anti hayo bwana.
Yeah.
Unasikia?
Nasikia madini ya anti.
Natakiwa tuwe na bidii, kitu cha kwanza, alafu Mungu, alafu kwenye kile unachokifanya kuamini kile unachokifanya, ukiamini kwamba it is the best. Yeah.
Oh yeah.
Wow.
Kwa hiyo napenda kuambia kwamba kama wananiamini na wanaamini kwamba mimi naweza nikafanya kitu ambacho hajaifanya mtu, yeah. Fanya kile kitu ambacho moyo wako unakuambia kwamba nikifanya hivi nitapata kitu fulani.
The best.
Usifanye kitu ambacho hakiwezi kuleta manufaa, kwa sababu yeah, life is too short. Kila kitu yeah.
True that.
Kwa hiyo
Bwana, see life is too short.
Genius, genius girl. I like her.
Amiga. Bana, unatamani kuwa nani baadaye?
Yes.
wow, swali zuri sana ambalo nilisubiri sana.
Wow. Uh-huh.
Mimi kwanza yani kitu kikubwa ambacho nataka kwanza, nataka kabisa hata kesho nataka kuwa mwimbaji mkubwa ambaye duniani hajaitokea.
Yani more than Beyonce, more than Ciara, more than
Yeah.
True.
bana we.
Hello.
Na ninaamini siku moja nitasimama.
Oh yeah.
Amina.
Alafu kitu kingine ambacho nitakuwa na section B.
Una plan B pia.
Kweli. Shindikana mmoja unaenda kwenye nyingine.
Wazee wa plan B.
Section B.
Apart from kujua kama mimi ni msanii, lakini pia mimi ni msomi. Lazima siku moja niwe mwanasheria, yaani niwahukumu wa baba wote ambao wale wanatelekeza familia.
Bwana we, bwana we. Nyie kina baba nyie.
Nice. Advocate. Tamani kuwa.
Mmemsikiliza Advocate Amina.
Ehe.
Mnaotelekeza familia zenu. Bana kesho kwenye kishikaji izuke nayo.
Hiyo muhimu sana. Hiyo ndo yenyewe hiyo. Washikaji zetu ambao wanatelekeza telekeza. Tutaruka nao kesho alafu tutawaelekeza namna ya kufanya inavyotakiwa kuwa.
Bana anti, kwa kumalizia bana, umemsikiliza Amina vizuri, lakini pia umemsikiliza Rogers hapa. Kuna chochote unahitaji kuweza kushare? Wewe ndio anti yao, wewe ndio mama yao, unawapa madini watoto wanakuwa wanajiamini kiasi hiki, confidence fulani hivi ya kizazi sana.
True. Kabisa ise.
Nini unacho cha kuzungumza? Jamii inakusikiliza sasa hivi.
Ninacho cha kuzungumza kwamba pale kwetu Mvuma tunawakaribisha wadau mbalimbali waje, kwa sababu watoto wetu wana vipaji mbalimbali, wawashike mkono.
Okay. Oh yeah.
Pia sio tu kuimba, hata darasani pia wapo very bright.
Oh yeah. Vizuri mno.
Kabisa inaonekana.
Kwa hiyo tunatamani kwamba tuweze kupata wadau ambao wataweza kuwapeleka kwa sababu watoto wengi wanaambia anti tunataka kwenda boarding, kwa waje pale ambao tutaweza kuwapeleka wale watoto wetu boarding, tukaendeleza kuendeleza vile vipaji vyao vya elimu pia.
Oh yeah.
Ukiachana pia na mziki, pia katika elimu pia, ili waweze kufika mbali, wafikie malengo yao.
Oh yeah.